Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa pili 2021, Alhamisi baada ya majivu. Somo la kwanza linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 mpaka ya 20. Musa aliwaambia watu akisema, Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na neema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavuka kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kupenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na mwingi wa siku zako, na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapa baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala huketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kiitikio: heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa. Kiitikio: heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Kiitikio: heri mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Injili inatoka Luka sura ya 9 aya 22 mpaka 25. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Injili ya Bwana. Mtakatifu Agatha Rini, shahidi, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.